Mambo vipi? Karibu kwenye Simulizi Arena, sehemu pekee ambapo unapata zile updates mbalimbali za kiburudani with your girl Jada. Na leo nakupeleka mpaka huko Marekani ambapo nataka nikusanue kuhusiana na mwamba Kanye West ambaye aliweka wazi nia yake ya kutaka kugombea urais kwa mwaka 2024 huko uchaguzi wa Marekani. Sasa tuliona nia yake ikiwa wazi kabisa mwaka jana, alianza pia kupiga kampeni mbalimbali, alianza pia kufanya kuongea pia kwenye interview zake ya kwamba anatamani kuja kuwa rais wa Marekani. Mimi sijui kama hili linawezekana. Ukiangalia pia amewekewa kama ni ukuta fulani hivi kutokana na mambo yake, tabia zake, vitu vya hovyo hovyo anavyofanya, wengine wakihisi hata pengine ana bipolar na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna kipindi watu walikuwa wanasema Kanye West labda anaugua uchizi. Anyway, sasa kwa mujibu wa jarida la Rolling Stones, wakili wake anasema ya kwamba Kanye West sio mgombea wa kiti cha urais kwa mwaka 2024. Sababu mojawapo ikiwa ni kukosa kura za kutosha mwaka 2020, ambapo kati ya watu milioni 239.9 alipata kura 60,000 tu. Kwenye majimbo 12 Kanye West aliweza kukusanya kura 60,000. Hiyo sio sababu moja tu, kuna sababu ya pili ambayo anasema kwenye ile kampeni aliyofanya kwa mwaka 2020 Kanye West alitumia takriban bilioni 4.8, ambapo pesa za michango za kuendesha kampeni hiyo zilizokusanya zilikuwa ni bilioni 1.1. Ina maana bilioni 3.7 yote ilitoka mfukoni kwake. Sasa hii inampa yeye ugumu wa kuendelea kushika kinyang'anyiro cha kugombea urais wa Marekani kwa mwaka 2024. Ina maana kwanza hana support ya watu, kwa watu milioni 239.9 amepata kura 60,000, lakini pia hana support ya kifedha kama unavyoona. Ametumia pesa nyingi sana kwenye mfuko wake kuliko fedha za wale watu ambao wanamchangia, naweza nikasema kama partnership wake. Sasa hii inaleta msukosuko pia kwa yeye kuendelea na kampeni zake za mwaka 2023 kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2024. Lakini mbali na hayo pia mhasibu anasema ya kwamba kampuni ya Kanye West ya Years 24 inakaribia kufilisika kwa sababu sasa hivi pesa iliyobaki kwenye mfuko ni ndogo sana ambayo haiwezi kumsaidia yeye kupush kwenye uchaguzi wa mwaka 2024. Jamani, ni kama mambo yamecollapse. Yaani ukiambiwa mambo yako yamecollapse kama ya Kanye West, mwana pigana. Yaani ni kama vitu vimemwendea kombo mwenetu. Kuanzia zile kauli zake za chuki alizozieneza dhidi ya Jewish, lakini pia mambo yake ya Bianca Accessory kuachana na mke wake Kim Kardashian na vitu vingi sana, kuwapiga waandishi wa habari, yani kuongea shit, vitu vingi sana vinaweza vikawa ni hindrance ya yeye kuchaguliwa kuwa rais. Ukitaka kuwa rais wa Marekani, you should be brilliant. Yani unatakiwa ukuwe smart kweli, kifedha, watu wanaokusapoti, lakini pia hata profile yako iwe vizuri. Anyway, endelea kufuatilia Simulizi Arena kwa ajili ya updates mbalimbali za kiburudani. Thank you.